Na ukanda wa tatu ni kule wanakozaliana wanyama porini, wanyama wa porini. Kwa hiyo kuna kanda tatu na kila ukanda umefanyika kulingana na matumizi. Na mwananchi anapohitaji kuingia kwenye msitu ni lazima apate kibali kutoka kwenye kamati husika ya usimamizi wa msitu wa Mgori. Anaingia kama nataka kwenda kuangalia wanyama, basi unaomba kibali, naenda kuangalia wanyama. Kama unataka kwenda kuokota kuni, unaingia kwenda kwa ajili ya kuokota kuni na matunda.
Matatizo yatokanayo na maendeleo duni kama vile umaskini, afya duni na mengineyo ambayo huikabili idadi kubwa ya Watanzania kwa kiasi kikubwa na uhusiano na mazingira, kwa maana kwamba ni ya kimaendeleo. Basi mpenzi mtazamaji, mimi ni Maureen Mvuoni. Kama ilivyo ada ya kipindi chetu, sasa hivi sina haja ya kukuaga, lakini napenda kukusisitiza kwamba usikose kuwa nami katika kipindi kinachofuata cha mfululizo wa vipindi vya mazingira na umaskini. Kwa heri.
Utunzaji mazingira na uhifadhi wa misitu ni suala la umuhimu sana, hasa kwa maisha ya binadamu. Serikali kupitia mikutano na mihadhara mbalimbali imeweza kuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha utunzaji wa mazingira na rasilimali zake kwa jumla. Viongozi mbalimbali wa serikali mara kwa mara wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha mazingira pamoja na rasilimali zake zinatunzwa ili wananchi waweze kupata mafanikio ya kujikwamua na umaskini. Kwa upande wake, Makamu wa Rais Dr. Ali Mohamed Shein mara kwa mara naye amekuwa mstari wa mbele katika utekelezaji wa majukumu yake kwa kuhamasisha utunzaji wa mazingira, uhifadhi wa misitu pamoja na rasilimali zake. Kama hapa anavyozungumzia umuhimu wa utunzaji wa mazingira kwa kutolea mfano wa kijiji cha Sejeli na Kongwa katika utunzaji mazingira, kama vile kuzuia ukataji miti ovyo, kupanda miti zaidi, kuhifadhi vyanzo vya maji na kutokata miti ovyo pamoja na uhifadhi wa misitu.
Leo hii asubuhi, kama mkuu wa mkoa alivyosema, nilifika katika kijiji cha Sejeli kuangalia mradi mmoja muhimu sana, mradi wa kutunza na kuhifadhi msitu wa asili. Ndugu zetu wa kijiji hichi wamenisomea risala yenye ujumbe mzito sana. Wameonyesha namna gani wamejihusisha na katika kuyatunza mazingira ya msitu huu. Msitu wa Sejeli nimeuona kwa macho yangu, na mimi nikashiriki kupanda miti pamoja na wenzangu waliofuatana nao, kama ni kielelezo halisi cha kuimarisha na kuyatunza mazingira ya nchi yetu. Wananchi hawa wa Sejeli lazima tuwapongeze kwa dhati kabisa, kwa sababu wameamua kufanya jambo kubwa la maendeleo, kuyatunza mazingira. Na mimi nataka niwapongeze kwa dhati kabisa, maana kwa muda mfupi sana wamefanya mambo makubwa. Katika kipindi ambacho walichoanza kuhifadhi msitu huu, wamebaini kwamba mvua katika eneo lao zimeongezeka kwa sababu miti imekuwa na imeleta nuru kubwa ya kupatikana kwa mvua. Wameweza kumbuni mradi wa kufuga nyuki ambapo wanavuna asali, wanapata fedha nyingi sana, si chini ya shilingi 1,200,000 kwa miezi mitatu. Lakini zaidi ya hayo, wamejiimarisha kwa kufanya kazi mbalimbali kwa ushirikiano. Hizi ndio faida zinazopatikana kutokana na watu kujikusanya, hasa katika kubuni na kuendeleza mradi kama huu wa mazingira.
Vilevile kwa upande wake, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, Dr. Batilda Buriani ni miongoni mwa viongozi wenye dhamana ya kuhakikisha utunzaji mazingira, uhifadhi misitu pamoja na rasilimali zake ni muhimu kutunzwa.
Ndugu wananchi, kama mnavyofahamu, urithi wetu sisi Tanzania ni milima, misitu, madini, mito, mabwawa. Tujaribu kuenzi urithi huo ili tuweze kurithisha na sisi kwa vizazi vijavyo.
Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vya mazingira na hali ya umaskini nchini Tanzania, ambapo leo hii tunaangalia juhudi za ofisi ya makamu wa rais pamoja na UNDP ikiongeza nguvu katika kitengo kinachoshughulikia mazingira na umasikini, ambapo tathmini kutoka katika kitengo hicho inasema kwamba Tanzania hivi sasa inakaribia nafasi ya tatu barani Africa. Nafasi ya tatu barani Africa kwa uzalishaji wa zao la asali na nta. Hivyo Tanzania imejiweka katika nafasi nzuri sana ya kujiongezea fedha za kigeni na kwa kuuza mazao hayo.
Kwa kutambua umuhimu huo wa asali na nyuki kitaifa, Ofisi ya Makamu wa Rais kupitia Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira umeendelea kuwahamasisha wananchi na kuwaelekeza njia bora za kutumia misitu iliyopo nchini katika kuzalisha zao hilo ili waweze kuondokana na umaskini na kuongeza pato la taifa.
Ninaomba tuondokane na mizinga ile ya zamani ambayo inaharibu misitu, halafu haiwezi ikawapa asali ambayo ni bora. Na katika azma ya mkoa wetu wa Singida wa kuondolea wananchi umaskini, zao la asali ni zao la kipaumbele, na sasa hivi tunaomba mwelekee huko, kwa sababu ufugaji wa nyuki hauharibu misitu, unahifadhi misitu, si ndio? Sasa huu mzinga ni mzinga ambao una chemba mbili. Chemba ya kwanza ni hii ambayo anakaa malkia ambaye anataga watoto, si ndio? Lakini na asali vile vile huwa inatengenezwa, lakini imechanganyika na ile ambayo ni ya watoto wa nyuki. Tuko wote? Chemba hii ya pili ni chemba ambayo wanakuwepo nyuki kazi, wale ambao wanatengeneza asali ambayo ni pure au asali iliyo bora isiyochanganyika na hawa watoto wa nyuki. Tuko wote? Halafu hapa juu kuna kifuniko ambacho kinasaidia sana, hata mvua ikinyesha mzinga wako hauharibiki. Sasa labda niendelee kuelezea kipande kimoja kimoja. Huu ni mfuniko, nimeshasema ndio ambao unafunika hapa chemba ya kwanza, na kama nilivyosema hauwezi ukaharibika kwa sababu umeshawekewa aluminium, hata maji yakija hayataharibu mzinga wako. Katika chemba hii kuna hivi vitu vya kutengenezea asali. Hii ni nta ya kuvuta nyuki. Tuko wote? Lakini nyuki akija hapa atakutengenezea asali ambayo ni safi, na wakati wa kurina hupati shida, ni kutoa hii tu, unachukua asali yako ile ambayo ni safi kabisa isiyochanganyika na watoto wa nyuki. Tuko wote mpaka hapa? Chemba ya pili hapa huwa kuna 1 2 3 4 5 6 7 8 9, nafikiri ziko kama 10 na kitu hapa. Hii chemba ya pili ndio hii ina wavu ambao unamzuia malkia kuweza kupanda juu. Tuko hapo? Kwa hiyo wewe utaendelea kulina asali yako hapa, malkia ataendelea kutengeneza nyuki hapa, na nyuki kazi watakuwa hapa. Hii inaruhusu nyuki kazi kuweza kupanda juu, lakini malkia hapa havuki. Tuko wote mpaka hapa? Na hii ni sehemu ya kwanza ambayo wanaweza kutengeneza ile asali ambayo inachanganyika na watoto wa nyuki.
Kwa kutambua umuhimu huo wa asali na nyuki kitaifa, Ofisi ya Makamu wa Rais kwa kupitia Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira umeendelea kuwahamasisha wananchi na kuwaelekeza njia bora za kutumia misitu iliyopo nchini kwa kuzalisha zao hilo ili waweze kuongeza pato na kuondokana na umaskini. Katika wilaya ya Iramba mkoani Singida, baadhi ya wananchi wanaeleza mafanikio waliyoyapata kutokana na mradi huo wa ufugaji wa nyuki.
Katika mwaka jana Tuliweza kuvuna debe 5 za asali ambazo ziliuzwa kwa thamani ya shilingi 176,000. Mwaka huu tumeweza kupata mafanikio ya debe 4 za asali na mizinga iliyokwisha vunwa imevunwa mizinga 9 na mingine kwa sababu ya hali ya hewa haikuwa nzuri haijavunwa mpaka sasa. Kwa hiyo nasubiri msimu utakapokuwa umekamilika.
Nyuki wana faida kubwa kwa sababu wanachavusha mazao, hasa kwenye zao lile letu ambalo tunalima sisi huku la alizeti katika Iramba ya Mashariki. Wanasaidia sana kuchavusha na mazao yake yanapatikana kwa uzuri kuliko ilivyokuwa kule mwanzo.
Mpenzi mtazamaji, basi kama ilivyo kawaida kwamba katika maisha ya binadamu hakukosi changamoto. Sasa katika suala zima la ufugaji wa nyuki na utunzaji wa mazingira, je, wananchi wameweza kujipangia mikakati gani na sheria zipi ili kuweza kutunza misitu?
Hatua ya kwanza ambayo tulianza kuunda kamati za usimamizi wa msitu kila kijiji. Tukaunda sheria za msitu, tukaunda mpango wa usimamizi, halafu vile vile tukateua sungusungu ambao ni walinzi wa huu msitu wa tarafa ya Mgori kwa kila kijiji. Baada ya kumaliza zoezi hilo, vile vile kulitokea zoezi la upimaji wa msitu kwa kila kijiji pamoja na upimaji wa vijiji, upimaji wa msitu na upimaji wa maeneo ya kijiji. Baada ya kukamilisha, basi shughuli za usimamizi ulianza. Kila kijiji walianza kusimamia msitu wao na kulinda. Basi wahalifu wengi kipindi hicho walikamatwa sana, sababu wananchi walidhani labda ni mambo ya utani utani tu, wale wakorofi korofi. Tuliweza kuwakamata na kuwapiga faini kulingana na sheria ambazo tumejiwekea.
Tunazo sheria zetu kutokana na tulitunga sheria zetu tukazipeleka katika halmashauri ya wilaya, zikawa zimebarikiwa na zinatulinda. Maana hizo sheria kuna sheria ambazo zipo, mtu akikata mti basi faini zake tunazo, mtu analipa faini ya 20,000 mti mmoja tu. Na kuingia kwenye eneo la msitu akiwa anashoka tu peke yake, kwa hiyo tunazo faini yake ni 10,000. Kuonekana tu kule kwenye ule msitu faini yake ni 10,000. Hii yote ni sheria ambazo zinatusaidia kuweza kulinda na kuendeleza msitu wetu hapa.
Sheria zipo ambazo ni sheria ndogo ambazo zinasimamiwa na kamati ya hifadhi mazingira, ambaye kuingia ndani ya hifadhi hii bila idhini faini yake huwa ni 50,000, ambaye kuingiza mifugo bila kibali faini yake ni 50,000, ambayo ndio zinafanikisha kulinda msitu huu, ambazo zile sheria ziko chini ya halmashauri ya kijiji.
Ni hakika lengo la sheria zilizowekwa na wananchi kuhakikisha kwamba mazao ya misitu yanakuwa na faida kwa wananchi.
Mpenzi mtazamaji, ni hakika kabisa kwamba umesikia lengo la sheria walizoweka wananchi kwamba wanataka kuhakikisha mazao ya misitu yanakuwa na faida kwa wananchi na taifa kwa ujumla. Basi kufikia hapa sina budi kusema kwa heri, kwani ndio mwisho wa kipindi hiki kwa siku ya leo, lakini usikose tu kuwa nami tena katika mfululizo wa vipindi vya mazingira na umaskini. Kwa heri.